Tuleta hapa ni kupatia usaidizi wale wakulima wa hapa, na hapa sisi kuna project tunafanya ambayo imefundiwa na German government through Sign of Hope, na kuna project nyingi tunafanya ambayo component nyingi kwa hii project, na ya kwanza ni mambo ya cash transfer. Kuna wale ambao wanapata cash, na kwa hii project tuna target 550 household for cash, na kuna wale ambao wanapata mambo ya drum, bar soap, drums, aquatab na hizo vitu za maji. Na kwa project mzima hapa na Oldonyiro tuna target 586 household wale ambao wanapata hizo vitu. So bila hiyo kuna wale farmers ambao tulifanya assessment pamoja na department ya agriculture. So tulifanya assessment tukaangalia wale ambao wanahitaji. Kuna farmers wengi kwa hiyo area inajulikana ni pastoralist, lakini pamoja na pastoralist kuna wale wanagangana kufanya mambo ya ukulima along Waso Nyiro. So tulifanya assessment tukaangalia wale groups ambazo wanahitaji. Kuna wengi ambao wanahitaji, lakini kwa sababu ya resource huwezi fikia kila mtu. Tulipa prioritize wachache, na wale wachache ambao tumekuja leo kuwapatia hizi tools ambazo mnaziona hapa, na wale beneficiaries wa hizi the drums na farm inputs, tunatarajia tukirudi baada ya mwezi kadhaa, baada ya mwaka kadhaa, kwa sababu tutafanya monitoring kuona zile vitu ambazo zinatoka kwa hii shamba ikisaidia watu, kwa sababu ukame ile iliyopita ilimaliza mifugo mingi, na saa hii kuna kitu inaitwa diversification, ile watu kutumia mambo ya ukulima kidogo na mambo ya mifugo pia, ndio iweze kusaidia watu. Hii ikikufa upande mwingine unasaidia nayo, shamba ikikufa upande ya mifugo iweze kusaidia. Kwa hivyo baada ya hapa tutafanya hizo distribution na tutafanya monitoring kujaribu kuangalia kupitia zile vitu ambazo zinaendelea. Kuna wale ambao wanafanya mambo za complaint, feedback mechanism, na kuna project inafanya mambo ya gender, vitu za gender pia kuna committees ambazo tunafanya kazi na wao. Wapi hawa? Wote wako hapo pamoja. Kwa hivyo karibu mama. Kwa hivyo hawa ndio karibu wale wa cash transfer committee, hawa ndio wale ambao wamefanya kazi nzuri.
Hapa Merti Sub County, na nimejiunga na nyinyi leo nimwakilishe mkubwa DCC Mr. Michael Kioni ambaye hasikii vyema, lakini tunatumai atapata nafuu. So ninashukuru sana kuwa miongoni mwenu leo, na nitagusia kidogo kuhusu hii program ya MIDP. Kwanza tuanzie na shukran kwa Mola kwa kuwawezesha kufika hapa, na tuseme pia shukran kwa wananchi wetu kwa kuparticipate na kujitokeza. Program yenye wametoa ni jambo la maana sana, kwa sababu kwa pembeni pale naona miti, sijui kama ni mbegu zingine na fertilizer ama fruits, eh? Citrus fruits, ile ni machungwa. Kuna ingine aina ingine, kuna mango na gani ingine, zote zenye zinaweza mea huku, sivyo? Hiyo ni jambo ya maana sana. Miti ile is a very good program because najua italeta kitu inaitwa, itapunguza nutritional gaps. Matunda yakitokea baada ya msimu ile, wakati yenye tunakosanga tunapata nutritional issues with the fruits, hii ita bridge your gap, and we want to thank you MIDP for thinking forward. Hata ile miti tunapanda ingine ya vivuli tunafaa sasa kuanza kubadilisha tuwekea matunda moving forward. Mbegu pamoja na hiyo naona pia kama iko fertilizer pale, sivyo? Najua itakuza sana mashamba yetu na ni jambo la maana sana, na mazao pia yaonekane manyumbani. It is important after such support from shirika kama MIDP na mashirika mengine yote, the results are translated tuone nyumbani. Wacha uso na mwamko mpya ionekane na watu pia waonekane sasa wameanza kubadilika kuhusu na ile support yenye tumepata. Kama ni pumps, watu waweze kufanya ukulima kwa zaidi. Storage tanks naona mmeletewa. Fencing pia mfanye, najua pia tuko na changamoto ya wanyama kama ndovu na kadhalika. Hata hiyo ikitukumba tunaendelea tu kupambana naye. We think of alternative sources of income. Hiyo ni njia mbadala na ile yenye tumezoea. Kama tumezoea mifugo, We can think of planting. Wengine wanaweza amua pia kupanda nyasi for fodder purposes. Kuuza tu. Nyasi si lazima ikae chini, mnaweza ikata mkakusanya na mkauza nyasi. Ndio hata hii kiangazi ikizidi ama jalali, watu wako na option za kutoenda ndani kwa msituni, watu wanakujia nyasi hivi karibu hapa karibu tu. So nataka kuwashukuru MIRTI, nataka kuwashukuru raia yote. Sisi tuko hapa kwa kupatia support kwa kila aina. Hata venye mnaona bado chakula cha serikali kuu bado tunaendelea kupeana. Nafikiria wengine wenu mshagawiwa, si ndio chief? Good. Merti North and Merti South, eh? Nyote mko sawa. So tutaendelea kushikana mkono kwa vyovyote vile. Changamoto yoyote mkiwa nayo pia mnaweza nitembelea kwa ofisi. Feel free. Mkuje tuongee maendeleo, mkuje tuongee mambo ya nyumbani yote. Tuko kwa hii area moja inaitwa Merti na tunafaa kutafuta suluhu zetu sisi wenyewe, sivyo? Nawashukuru tena na mshinde vema.